Karibu sana Heavenly Music Production. Hapa nataka nikupe elimu jinsi ya kusoundproof room. Tunapo soundproof room waga kuna mambo ambayo tunayaangalia matatu makubwa. Cha kwanza ni mwangwi, cha pili ni kelele, alafu cha tatu pia na space. Lakini makubwa kuliko yote ni mawili, yaani mwangwi na kelele. Echo and noise au reverb. Nani reverb au echo and nani hiyo na hiyo noise, kelele. Haya ndio mambo tunayoangalia sana. Kwa hiyo ukiona room kama hii jinsi unavyoiona, room kama hii, hii room utagundua ina kelele sana. Hii room ina noise za nje. Kwa sababu ya nini? Umeona dirisha pale, umeona nini? Kuna dirisha pale, pia kuna cables za umeme wametoboa matundu ndio wakaingiza zile, zote zinaingiza noise. Kwa hiyo kelele za nje utakuwa unazisikia. Sasa hivi hapa hiki chumba pia kina mwangwi sana. Halo. Sasa hivi huo mwangwi huwezi kusikia vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu ni kuna hivi vitu hapa hivi, hivi vitu hivi unavyoviona, hayo masofa, maana ni magodoro tuseme. Umeona? Kuna hizi tray za mayai na matray ya mayai mengi sana hapa. Umeona eh? Kuna haya ma soundproofing material. Umeona? Kuna haya, kuna haya. Yapo mengi tu hapa. Umeona eh? Haya yote yanasababisha mwangwi unapungua. Halo, hakuna kitu. Lakini sasa ngoja nikupeleke chumba kingine afu uone huo mwangwi jinsi ulivyo mkubwa. Alafu ndo tuje tufanye kitu afu uone ule mwangwi ukipungua. Room nyingine ni hii hapa. Halo. Halo. Oya. Oyo oyo. Habari. Umeona eh? Jamani mimi sio chizi, najaribu. Umesikia mwangwi huo eh? Yes. Umeona huo mwangwi? Lakini principles zile zinatuambia kwamba ili mwangwi uweze kupungua lazima ndani kusiwe empty. Tena hata hapa kuna mablaza wawili, ndio maana mwangwi umepungua kidogo, wamevaa mabegi, nguo, wamepunguza kiasi fulani. Sasa ngoja nikuoneshe, tuweke ligodoro ndani umo. Haya magodoro tuyaweke umo. Tuone ule mwangwi utakata. Kwa hiyo njia nyingine ya kusoundproof room, unapo add kitu chochote ndani yake, ile room ikiwa sio empty tena, mwangwi unafanyaje? Unapotea. Ngoja nikuoneshe. Ngoja nikate kwanza, alafu nije nikuoneshe. Niweke nani material. Haya, baada ya kuja kuweka haya kwenye room ile ambayo iko empty kabisa iliyokuwa na mwangwi, sikiliza sasa. Haya nimeyaweka tu, sijapangilia, yani kwamba hapo kamba imeachia. Usijiseme kwa hiyo ndio design ukiweka ndio sauti, no. Vyovyote vile. Angalia sasa nikisema tena. Oyo, halo, hello. Umeona eh? Kwisha. Oya, habari. Oyo. Umeona eh? Tayari kumeshabadilika kabisa, mwangwi hakuna tena. Umeona eh? Niko na bro wangu, huyu ndio bro wangu na huyu brother wangu hapa pia. Yeah. Kwa hiyo mambo ndio kama hivyo. Hapo nakuonyesha jinsi ya kusoundproof room. Hapo kwa hiyo ukija kuyaweka haya labda na matray au na soundproofing material mengine kama nilivyokuonyesha pale, mwangwi utakata kabisa. Utakachokuwa umebaki nacho wewe ni noise. Noise zinaingilia wapi? Ndio kwenye madirisha kama huku. Huku. Huku kunaingiza noise kwa sababu huku kumetengenezwa, sio kwamba yani wameziba moja kwa moja, kuna vitundutundu vyovyote vile. Sauti inapopita kwenye surface ambayo kuna mpenyo kokote, huwa inaingia ndani, inatengeneza noise ambayo itakukera. Kwa hiyo huku pia inatakiwa kusoundproof ili kukae vizuri. Umeona eh? Ila kwa sasa hivi mwangwi umepungua kwa sababu ya haya material. Ukiyatoa humu ndani ya mkaliki, mkiongea sauti inajirudia. Na hivyo ndio vitu tunavyozuia studio: mwangwi na kelele.
Kwa hiyo ili tuweze kusoundproof room mwanzo mwisho, inabidi kuongeza mass au kuongeza ukubwa wa ukuta. Unaongezaje ukubwa wa ukuta? Ndio kwa kuweka madude kama haya au kwa kuweka vitu vingine ambavyo vinazuia mwangwi, pia na kuziba nyufa zote, kusiwe na katundu kokote kanakoleta kelele kutoka nje. Baada ya hapo utakuwa umeshaua mwangwi na room inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi ya studio. Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo. Sound Engineer Patrick Melody Shebila. Karibu Heavenly Music Production.